Mpunguzaka woga hapo na mwanajeshi mstaafu. Vile vita vya tatu vya dunia nilikuwepo.
Vita ya tatu ya dunia, vita sivilisha vita ya pili baba. Hiyo ya tatu umeitoa wapi?
Nimekosea tu.
Aya, twende sasa. Muda wote ungekuwa tumeshauza. Mimi ningeenda kule wanapolisha twiga na mimi nilishe.
Jeff. Yaani pesa zangu mama ukalisha twiga.
Si ndio baba, nafanya utalii wa ndani, nalisha wanyama na kufurahi.
Achana nao matwiga. Utaenda kulisha fisi nyumbani kwetu.
Fisi tena baba?
Ndio. Au hautaki au sema
Uwi jamani, mwizi! Uwi baba, nilisema lakini. Uwi. Uwi.
Nora! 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 Ah! Kwangu! Toka nyumbani kwangu! Toka nyumbani kwangu! Weka songo! Fungua hiyo geti! Fungua geti! Weka songo! Funga hilo geti haraka, funga! Buzi. Hebu toka hapa! Toka! Wewe tena wewe usije ukanizoea hata kidogo.
Niache niingie nyumbani kwangu. Hapa ni nyumbani kwa mwanangu. Nataka niende nikanywe uji, mwanangu anajua kukoroga vizuri.
We mama, ni mara ngapi nimekuambia hivi, hapa sio nyumbani kwako. Hii nyumba ni ya kwangu na wewe sikufahamu. Au we mama ni mwanga nini? Hem, toka hapa.
Hii wewe, mimi sio mwanga, mimi ni mama yako.
Hem, toka hapa. Nani mwanao? Nisikilize wewe. Na hii iwe mara yako ya mwisho kukanyaga eneo hili. Na kama ukirudi tena nitakuitia mwizi.
Mwizi! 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 Nani mwizi? Hata kati yangu mimi na wewe nani ni mwizi? Mwizi.
Naona unataka kunizoea. Sasa basi, nitakuja kukufanya kitu kibaya mpaka serikali yote inishangae. Toka bana.
Lakini hapa ni nyumbani kwa mwanangu, kwa nini mnanifukuza?
Toka bana.
Baya.
Machizi wengine bana. Wenzao wanaenda huko majalalani, wanaokota makopo na vyakula. Yeye anakuja nyumbani kwangu. Sijui ananitakia nini. Ah! Na wewe, next time kama ukiruhusu huyu chizi akaingia ndani, utakiona cha mtema kuni.
Ah, samahani bosi. Nilijisahau kufunga geti na ndio maana nimepata nafasi ya kuingia humu ndani. Na kwa bahati mbaya ulivyokuwa natoka ndio nimekutana naye. Na lakini samahani bosi. Kwani huyu mama ni nani? Na mbona mara nyingi anakujaga hapa? Na kitu kingine, leo sio mara yake ya kwanza yeye kuja hapa.
Ah, achana naye. Wewe kazi yako ni ya kulinda geti. Au unataka na wewe nikufukuze?
Ah, hapana bosi, sitaki.
Nisikilize. Kama unataka kuendelea kubaki kuishi kwenye hii nyumba, funga huo mdomo wako. Sitaki uendelee kuuliza uliza maswali yasiokuwa na kichwa wala miguu. Wewe unaona kabisa yule mtu ni chizi, alafu unataka kuchimbua chimbua mambo. Nisikilize. Ukimchunguza sana bata, huwezi ukamla. Toka bana, funga hilo geti.
Huyo mama inaonekana atakuwa na majibu yangu yote ya maswala ambayo najiuliza. Na haiwezekani au anakuja hapa mara kwa mara. Na hivi kwa nini bosi wangu akimwona huyu mama anavimba kama ndazi?
Nani andazi?
Sisi wewe bosi, ni yule mama.
Wewe endelea tu na huo upuzi wako. Muda si mrefu utakwenda kukipata cha mtema kuni. Utarudi kijijini kwenu kwenda kulima. Si umamisi maisha ya kijijini kwenu eh?
Hapana bosi, sitaki kurudi kijijini, nilijisahau.
Umejisahau. Kwa hiyo wewe kila siku unajisahau. Mbona haujisahau kwenye kula?
Bosi, kula ni jambo lingine tena, na usipokula huwa unakosa nguvu.
Nisikilize kwa makini. Ingia ndani na ufunge geti. Sasa uje uniambie umesahau. Nitakutimua ukaishi na huyo mama yako kichaa huko.
Sawa tajiri, hauna baya. Jamani, mbona kama nimekuwa na gundu tena? Na nikirudi kijijini nitaenda kufanya kazi gani? Hali ya kuwa huku nishawaambia kwamba nimetoboa kimaisha. Na mara nyingi wakiniomba picha na watumiaga picha la mjengo wa bosi wangu, kasi la bwana Don Kisai. Jamani, ngoja nikaingie ndani nisije nikafukuza kweli kweli.
Alo?
Halo bwana Kisai.
Hivi Rehema, huyu kijana anitafutia nini mimi?
Kichaa yupi?
Usijitoe ufahamu Rehema, unajifanya umjui. Si hichi kimama kinachopenda kuja nyumbani kwangu na makopo yake.
Oh, pole sana. Kumbe bado anakuja.
Ndiyo, tena ametoka hapa muda si mrefu.
Sasa tunafanyaje?
Mimi nafikiri tungeanza ule mpango wetu mapema kabla mambo hayajaharibika.
Lakini muda bado. Unafikiri tukiharakisha mambo tutafanikiwa kwa 100%? Tulia kwanza Don Kisai. Huyo mama niachie mimi, nitamshughulikia.
Damn, hapo ndo unapofeli Rehema. Kwa nini tusingemalizana na mpango wetu kwanza?
Kesho nasafiri, naenda Dubai. Nikirudi kila kitu kitakaa sawa.
Unarudi lini?
Mimi narudi baada ya wiki moja.
Wiki moja?
Ya, kwani kuna shida?
Tatizo ni hiki kimama. Kwa siku kinakuja nyumbani mara 3 mpaka mara 4. Sasa mimi naogopa sije kanijazia nzi kwenye bakuli la supu.
Ondoa shaka bwana Kisai. Hakuna kitu kibaya kitakachokukuta. Kula maisha kakaangu, maisha ndo haya haya. Na ili ufanikiwe zaidi, lazima uwe kauzu, mtu mwenye roho ngumu na roho fulani ya kutokuwa na huruma hata kidogo. Na huyo mama kichaa achana naye, mwambie mlinzi wako asiwe anamfungulia. Na akiendelea kuja hapo nyumbani, tutampoteza.
Okay, sawa.
Uwe na siku njema.
Na kwako pia. Siwezi nikakubali kulala njaa tena. Ni bora niendelee kuyatafuta maisha kwa njia hii ninaona inafaa, kama mbwai na iwe mbwai tu.
Tazama ramani utaona nchi nzuri yenye mito na mabonde mengi yanapaka. Nasema kwa kinywa. Wewe hivi kwa nini mnanifanyia hivi? Kwa nini binadamu mnakosa utu na utulivu kama pesa ya Alikiba? Au mnaniona hivi kwa sababu mimi ni mrembo na rais wa dunia nzima eh? Na nyinyi mnaenda kwa sauti za juu, nyinyi ni kina nani? Oh, afu kwa nini mnaniwasha? Mmenirushia upupu eh? Ngoja sasa nivue nguo zote, si mnataka nibaki bila nguo? Sasa mbona mmeacha kunitekenya? Aha, kumbe mlikuwa mnaniwasha kwa sababu nilikuwa nimevaa nguo. Hey, nishapata ujanja wenu. Lazima niwe tajiri nawaambia. Nyie duniani si hamna wasomi kama mimi. La sivyo atafeli mtaani darasa la saba na kuishia mtaani tu. Ndio nawaambia sasa, usipokula wali na mchicha nafikiri utatoa wapi nguvu wewe? Si unakuwa mdebwedo tu.
Shikamoo mwanangu.
Shikamoo hiyo kuyo.
Huyo ni mlio wa kuku.
Okay, usinipotezee muda. Naomba uniambie kitu ambacho kilichokufanya unisimamishe mimi hapa. Sio unaniwangia tu mchana mchana unaniamkia mimi wewe.
Ni mawazo tu baba yangu.
Ah, niambie chapo, unanipotezea muda.
Mimi namtafuta Nora, binti yangu mrembo mrembo hivi. Amepotea katika mazingira ya kutatanisha.
Mazingira ya kutatanisha ndo nini? Funguka.
Unajua mimi na binti yangu ni wageni kwenye hili jiji. Sasa nilitoka nikasema, ngoja nitoke nikakate gogo kidogo, narudi simu.
Wewe mzee, binti yako ana umri gani?
Binti yangu ana miaka 26 lakini sikumbuke vizuri hivi.
Vipi hivi? Ana shape shape hivi?
Jumani, mambo ya shefu yanatokea wapi tena? Shefu hana, amenyoka kama nyoka hivi.
Vipi, nani mweupe au?
Anakaa weupe weupe hivi kamtumi.
Ameondoka na vitu vyake vyote au?
Hapana, hajaondoka na vitu vyake lakini begi lake ndo hili hapa.
Nisikilize mzee, mimi nakupa ushauri wa bure. Tafuta sehemu ukae upumzike. Kama ujala, nenda kashindilie msosi.
Babangu, sasa mimi nitakulaje nikashiba wakati simuoni binti yangu? Na kila ninayemuulizia ananiangalia hivi kama naongea pumba.
Nisikilize mzee wangu, hapa ni Dar. Sio Dar tu, yani ni Dar es Salaam. Hiyo ndo salamu ulioipata yani.
Unamaanisha nini?
Namaanisha kwamba acha kumtafuta mwanao kwa sababu mwanao sasa hivi atakuwa yupo kwenye geti la mshikaji, anapika na kupakua yani.
Yeah, hebu kwenda huko bwana. Binti yangu hawezi kufanya huo upumbavu. Hey, unajua kwanza hata kama ni kuolewa, hawezi kuolewa bila begi lake. Binti yangu analipenda sana hili begi. Na tangu mama yake aondoke nyumbani, huu ndo umekuwa urithi kutoka kwa mama yake. Bora tu ningemsikiliza mwanangu. Mambo gani sasa? We mama. We mama, samahani.
Wewe ndio, kwani nani mwingine?
Yaani unaniita alafu unaziba pua yako. Unataka nikate hayo masikio alafu niwape kuku wale?
Basi mama yangu nimeacha.
Aya, unasemaje? Na kama ukinitongoza na kuburuza viboko kama nyumbu. Hivi unajua kama mimi ni mwalimu mzuri na huwa natibu wagonjwa wote wanaokuja na wake zao. Na hapa juisi na maharage wanakula, na hapa naenda zangu kule kununua sukari nikasonge ugali.
Mama kweli leo nimeakanyaga. Sasa ugali na sukari wapi na wapi mama yangu?
Wewe mzee unaonekana ufuatilii taarifa ya habari. Hivi mjue yule mchezaji wa timu fulani alikuwa anakula ugali na sukari kwenye timu yake ya zamani?
Ndo wa Zanzibar.
Sio dakta mzee. Aya, umeniita hapa naomba unitongoze.
Mimi sijakuita hapa nikutongoze. Nimekuita hapa nataka nimuulizie binti yangu anaitwa Nora. Amepotea katika mazingira ya kutatanisha na hili ndo begi lake.
Alikuwa amevaaje?
Aha. Alikuwa amevaa kisuruali fulani cheupe. Alafu na kisingileti singileti hivi kama cheusi. Alafu na kikofia hivi.
Sijamuona. Kama nikimuona nitakupigia simu.
Yeah. Ma kweli wewe ni kichaa. Sasa utanipigiaje wakati huna hata namba yangu?
Umesemaje? Nimekusikia vizuri sana. Wadau kunipanda kichwani, si ndio? Naona ni mtu anataka pipi, pipi, si ndio?
Mimi sitaki vipi?
Ehe, sasa hapa safi. Nimepata pamba zangu kali nikapendeze. Alafu kwa nini mzee ananiita mimi ni kichaa? Hivyo juu kama mimi ndo jini za nchi nzima? Kioni, ndo maana mbaya. Kichaa mwenyewe.
Wewe mzee, ngoja kwanza. Wewe mzee vipi? Au na wewe una hisia za mdoli nini?
Baba, kwanza kwa nini leo tunakutana kutana sana kila muda?
Sikiza mzee wangu, labda Mungu tu kaamua kutukutanisha. Lakini kwa kifupi mwenyewe naishi mitaa hii yani. Na wakati tunakutana muda ule nilikuwa naelekea mgawani kupata zangu supu. Ila mimi mwenyewe naishi mitaa hii yani. Alafu mimi kontawa maeneo haya yani. Sasa hivi nipo napiga mishe zangu hapa na pale ili niingize mkono kinywani. Simnielewa mzee wangu. Haya mzee wangu. Unaitwa nani? Na kwa nini unakimbia? Na mara kwanza nilikuta na begi, sasa hivi begi huna. Hawa watu wa mjini washafanya yao.
Yaani siku ya leo imekuwa ngumu sana kwangu jamani. Nimekutana na kichaa mmoja kule kanipokonya begi langu.
Ah, sikia mzee, huyo mtu nishamjua anaitwa Genius. Sawa, tena alikuwa mzima wa afya tele na alikuwa mcheshi kishenzi yani.
Sasa nini kilitokea?
Mzee, inasemekana kapigwa kitu cha Sumbawanga.
Alilogwa?
Ndio, Genius kakufanya nini?
Mama sikanichapa viboko kama mtoto mdogo. Nikaamua tu kulitupia mbali hilo begi langu.
Pole sana mzee wangu. Haya, umetokea wapi? Maana unaonekana wewe ni kuku mgeni.
Mbona sina kamba?
Yaani inamaanisha kwamba wewe ni mgeni wa jiji. Haya, niambie unatokea wapi?
Hata tu kijana wangu. Mimi natokea Shinyanga.
Shinyanga.
Ndio, wewe umeshtuka.
Na mimi natokea huko.
Kumbe wakukaya kabisa.
Ndiyo mzee wangu. Ila mimi hapa ninavyoona tutafute sehemu nzuri tukae ili tuzungumze vizuri. Sawa? Na kuhusiana na matatizo yako, hapa ndo mwisho wa matatizo kwa sababu mimi ndo mkontawa wa maeneo haya yote haya.
Asante Mungu nimeshapata mwenyewe. Wewe.
We mama, nakuheshimu sana. Hem, fanya uondoke kabla bosi wangu hajakukuta hapo.
Ehe, huyo ndo ambaye namtaka. Naomba unitie bosi wako mwenye sura mbaya kama roho yake na umwambie niko hapa. Na raundi hii nimekuja kwa shari. Na kama akitaka nije hapa kwa heri, basi mwambie aondoe shari iliyopo kwenye nyumba yake. La sivyo nyumba itakuwa kuwa shamba la Bwana Heri.
Wewe, hem fanya uondoke kabla sijakufumua ile bichwa lako.
He? Unifumue mimi? Umeshindwa kumfumua mke wako mpaka aende leba. Utanifumua mimi wewe mwanaume suruali?
Wewe, hem basi punguza sauti au mambo mengine tunahabishana bana.
Yaani ukitaka ugomvi wangu mimi na wewe uishe, naomba kanitie bosi wako mwambie aje hapa. Mwambie aje!
Wewe Kasongo.
Na bosi.
Ni nini kinaendelea hapa? Maana ninashindwa kabisa kufanya kazi zangu huko ndani kwa utulivu kwa sababu ya makelele.
Ni ujini asi ndo alikuwa anakutafuta bosi.
Kasongo, ina maana wewe haujui majukumu yako?
Eh, bosi.
Au unataka nikufukuze kazi urudi kijijini?
Hauna jeuri ya kumfukuza. Wewe mwenyewe ni kibaraka tu. Unatumika kuwaumiza wanyonge wengine.
Ye. Wewe mama, naona unataka unipatie kesi ya kuua. Hem, toka hapa bana.
Siwezi kuondoka. Na leo nimekuja hapa kujuza kitu kimoja. Usizani kuwa sijui hayo madudu yako. Na wala usizani kuwa sijui siri ya wewe kupata hizi mali. Alafu nimegundua kuwa wewe ni boga sana. Yaani umeshindwa kugundua siri ya chumba cha wageni. Hata hivyo nimeshikwa na njaa. Ngoja niwapelekee watoto wangu chakula, wakanyuke na pamba kali. Si unajua leo ni sikukuu.
Hem, subiri kwanza. Hem, subiri kwanza. Umejuaje kwamba kuna siri kwenye chumba cha wageni?
Ananibaka!